Subscribe.
Ndugu washiriki, kabla sijaeleza jambo lililotukutanisha hapa, ninaomba pia kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo, pamoja na viongozi wote wa Wizara ya Kilimo kwa kutoa kipaumbele katika kuendeleza tasnia ya chai hapa nchini Tanzania. Ninaishukuru pia bodi ya wakurugenzi wa taasisi yetu kwa ushauri na miongozo wanayotupatia katika utekelezaji wa majukumu yetu. Na kwa kipekee kabisa napenda kuzishukuru taasisi zilizoshiriki katika kujadili na kukamilisha masuala muhimu kwa lengo la kuanzisha na kuendeleza mnada huu wa chai hapa nchini, ambazo ni Bodi ya Chai Tanzania TBT, Soko la Bidhaa Tanzania TMX, Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi Ghala WRRB, Umoja wa Wakulima Wadogo wa Chai Tanzania TAT, Wakala wa Maendeleo ya Wakulima Wadogo wa Chai Tanzania TISHTIDA na sekta binafsi kupitia kampuni ya Bravo Group. Naomba tuzipigie makofi. Ndugu washiriki, chai yote inayolimwa na wakulima wa Tanzania inasindikwa na kuuzwa kwa walaji ndani ya nchi kupitia mauzo ya moja kwa moja direct sales au kupitia mnada wa Mombasa nchini Kenya. Serikali kwa kushirikiana na wadau wa kimkakati pamoja na wazalishaji imeona fursa ya uanzishwaji wa mnada wa chai hapa nchini. Maandalizi ya mnada huu yamekuwa shirikishi tangu kuanza kwake hadi kufikia hatua hii iliyofikiwa. Kwa muktadha huu, ninapenda kutangaza kuwa mnada wa chai Tanzania utaanza rasmi tarehe 26 Juni 2023. Hii ni hatua muhimu sana katika kuboresha tasnia yetu ya zao la chai na kuweka mazingira bora na rahisi ya ufanyaji biashara kwa wadau wetu. Mnada huu utafanyika kwa kuzingatia viwango vya ubora na usawa na utasimamiwa kwa umakini mkubwa na serikali kupitia Soko la Kimtandao la Bidhaa Tanzania TMX na Bodi ya Chai Tanzania. Leo tumetia saini kama mlivyoshuhudia hapa mwongozo wa mnada wa chai ambao utawasilishwa rasmi kwa wadau wote wa tasnia ya chai kwa ajili ya utekelezaji. Ndugu washiriki, baadhi ya manufaa makubwa ya mnada wetu ambao unakwenda kuanzishwa hapa nchini mnamo Juni tarehe 26 ni kama ifuatavyo: kupata unafuu wa kuhifadhi chai kupitia ghala la serikali ambalo halitakuwa na gharama. Kwa hiyo wadau wote watahifadhi chai yao bure. Lakini pia kupunguza gharama za usafirishaji chai, ambapo hapo awali walikuwa wanasafirisha chai kupeleka nchini Kenya, na hivyo wakulima wetu wataweza kupata bei nzuri zaidi. Lakini pia uwazi na uadilifu, hii itasaidia kujenga imani na kuongeza uaminifu kati ya wadau wote wa tasnia ya chai. Kuongeza kwa mapato, mfumo huu utawezesha kupata bei bora kwa chai na hivyo kuwapa wazalishaji motisha zaidi ya kuboresha uzalishaji na ubora wa chai yao. Hii italeta athari chanya katika uchumi wetu kwa ujumla. Manufaa mengine ni ushindani na ubunifu. Hii itachochea uvumbuzi na kuchochea maendeleo ya tasnia ya chai nchini kwetu. Lakini pia mnada wa chai utaweza kutengeneza ajira kwa Watanzania, hasa wanawake na vijana.
Moja ya manufaa ya mnada ambayo litawasaidia wakulima ni swala zima la bei, kwa sababu kuna swala la uwazi limeelezwa hapa. Sasa kwa sababu mnada utakuwa hapa kwetu, moja, tunategemea kutakuwa na uwazi mkubwa sana, na wakulima wadogo ambao wanauza chai yao huku, majani mabichi huku, wanategemea kutakuwa na uwazi kwenye swala zima la mnada na wataweza kupata bei ambayo ni halisi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, bei itaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu gharama za kusafirisha chai kutoka Tanzania, Mufindi huko wanakolima chai kwa mfano, kuipeleka mpaka Mombasa Kenya, kontena moja la futi 40 ni shilingi 8,660,000 kutoka Mufindi mpaka huko Mombasa. Lakini ukitoka Mufindi kuja hapa Dar es Salaam ni 4,500,000. Kwa hiyo hiyo savings yote hiyo itarudi kwa wakulima. Kwa hiyo tunategemea bei ya wakulima itaongezeka. Hii nataka niongezee na hii aliyokuwa anazungumza nchi jirani ya Kenya. Ni kweli sasa hivi miaka ya nyuma yote tumekuwa na mnada wa chai pale Mombasa.
Na chai zetu zilikuwa zimeuzwa kwa namna mbili. Moja inaitwa uuzaji nje ya nchi na uuzaji ndani ya nchi. Uuzaji nje ya nchi ulikuwa unapitia either soko la Mombasa kwenye huu mnada au direct sales, lakini ndani ya nchi walikuwa wanauziwa hao blenders. Sasa kuuza kupitia Mombasa, gharama ambazo nimezisema hapa pamoja na zingine tozo za barabarani kwenye kila kaunti unakopitisha chai kuna tozo, hizo zote zitapungua. Lakini amesema mkurugenzi mkuu hapa wakati anatoa press release, nchi yetu imebahatika sana, tuna kila sababu ya kuwa na mnada hapa kwa sababu tuna mkanda mrefu wa bahari, tuna poti za kutosha. Hatuwezi tukatoa chai hapa unapeleka Mombasa wakati unaacha bandari yako hapa. Watu wa TRA wako hapa, nadhani wanahitaji na wenyewe kusanya mapato. Mapato mengine yanapitia bandari yetu hapa. Kwa hiyo kwa kuwa na mnada hapa nchini, moja, tutatumia kama alivyosema DG hapa, tutatumia majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bandari zetu zitatumika, lakini maghala yatatumika, lakini pia watu wetu watapata employment. Kwa wale watu ambao wamebahatika kidogo kwenda Mombasa, mimi nilikuwa mmojawapo, nilikwenda nikakaa pale kwenye ule mnada siku moja. Kazi zinazofanyika Mombasa zinaingizia nchi ya Kenya mapato makubwa sana, kwa sababu ukienda tu pale unakuta kazi zinazofanyika. Kuna mabenki yanapata faida, serikali inapata faida, wananchi wanapata faida, lakini tourism, kwa sababu wageni wanakuja pale, kwa hiyo mahoteli yanapata faida.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.